Na mimi nimetoka kule Meru, Meru County, Igembe Central. Mr. Speaker, mambo ya security hapa Kenya imedhoofika kabisa. Ni aibu tena ni shame. Mbunge mheshimiwa anapigwa marisasi wazi mchana na anauawa peupe. Ni aibu mheshimiwa ambaye analindwa ako na security eti bodyguard anapigwa na kuuawa, na the bodyguard hawezi hata rudisha hata na kupiga risasi moja juu. Ni kitu inauma. Mtu anategemewa na wazazi wake, ako na masista, ako na watoto. Ni aibu sana. Na mimi kama Mmeru wa kule kwetu ninapeana pole kwa hii familia. Kule kwetu Meru County there is no security. Kwa mpaka wa Isiolo na Meru watu wameuawa, wameisha. Watu wanavuka kutoka Isiolo wanaingia kwa kaunti ya Meru, wanachukua ng'ombe na wanaua watu. Hakuna hatua imechukuliwa mpaka saa hii. Mr. Kithure Kindiki, where you are from our county, what are you doing about this thing?
Yeah. Yes. Hapo. Hapo. Tusi yeye.
Ni kitu gani unafanya? Wameru wameuawa, hakuna kitu unasaidia. Wale wabunge wa kule Igembe North, Igembe Central, they are doing nothing about it.
Just talk.
Women rep.
It is very unfortunate.
Amechoka.
It's very unfortunate there is nothing done about security in this country.
Ambia Koome pia ni wa kwenu.
Kitu ingine, Mr. Speaker, kwa wale wako hapa waheshimiwa na wale waheshimiwa wa bunge kuu, ukiona anytime your life is threatened, usichukulie kwa urahisi. Kama ni security uko naye na uone haumwamini, badilisha. Kama ni mahali unakula chakula, change that place, kwa sababu Honorable Were amelia, amelia, amesema kila wakati my life in danger, mpaka amefika kuuawa. Angechukua hatua, kwa sababu hata huyo driver wake na bodyguard, they are supposed to be investigated. Mr. Speaker, I rest my case.
Thank you.
Asante sana Mwanamke Bomba. Si ataongea tu jambo yake. Sawa.
Haya.
Asante sana Mr. Speaker, kulingana na jambo hii mwanadada amesema ni mzuri sana kulingana yeye pia, unajua mate yake inatumika kule Women Rep. Mr. Speaker, ni muhimu sana kwa upendo na umoja. Maanake hivi majuzi nilisema katika bunge la mwananchi ya Jacaranda, mambo ya kuchungulia huyu kuchungulia huyu, tuwacheni ati huyu atakuja hapa akiwa mlevi. Saa zingine akona more important, akona important issue more than important than importance, more than important, more than importance in our bunge la mwananchi Jacaranda. Asante sana. Mambo ya ngoja nishikie.
Anatetemeka.
Wacha shika. Mambo ya kifo cha huyo mwenzetu ametuacha. Manake kuna majuzi nilisema tenda wema nenda za tenda wema nenda za tenda wema nenda za.
Nenda zako. Nenda zako. Nenda zako.
Kama yeye hakutenda wema, kama hakutenda wema ameenda zake.
Ameenda zake. Ameenda zake.
Chebukati hakutenda wema, alienda zake.
Akaenda zake. Yeah.
Mimi Spika na kupanda, ndio kwa maana kuna jambo na bado imejaa hapa kwa Kindiki Kilisipaka leo hii. Waarabu ni wewe Mr. Speaker. Nimeona hao wameanza kujiungana, ati kuna Martha Karua hapo ndani, kuna Gachagua, Kuna Matiang'i, kuna sijui Eugene Wamalwa,
Chebukati.
kuna Chebukati hapo ndani, Kindiki, kuna Chebukati hapo ndani,
Chebukati. Chebukati ni marehemu, anaweza chaji.
hapo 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 ndani. Hiyo timu muungane, manake hatutaki ugomvi siku zijazo katika taifa letu Kenya.
Hapo.
Katika taifa letu ya Kenya hatutaki ugomvi, italeta shida. Hatutaki kupanda mlima tena, sio mlima ati mlima hapa, yani ile mateso. Manake tunataka amani katika taifa letu. Mimi kama usiku wa manane, mambo tumeona kwa hii taifa letu, baba amepitia mingi, amefinywa mpaka mablagata kutetea hii nchi, bado atasema blagata. Baba amefinywa, sasa wamepanga skodi. Wakati baba alikuwa na matakarua, wakati baba alikuwa alinyang'anywa na Kivuitu, si matakarua alikuwa hapo, akiapisha Kibaki usiku, si akiapisha Kibaki usiku. Sasa hiyo timu imejiunga, wajipange sawa sawa, lakini wajue watatoa nani, na tutaki kifo na tutaki vifo katika taifa letu la Kenya. Usiku wa manane amesema, na women rep tuko naye wa Meru County. Women rep, women rep.
Hapo.
Ndio hiyo.
Bwana Spika, ni kitu ya aibu sana leo mimi kama Mkisii nimeona pale Kasipul constituency watu wanasherekea kifo ya MP wao, na saa zingine tena si kitu ya aibu. Biblia inatuambia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi nataka niambie awe MP wetu, wale MP ambayo wana incite mambo ya insecurity Kenya hii, jua Biblia imesema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kuna wale MP wa North Eastern wamesumbua wananchi na mambo na bandits, wanafandi vijana, vijana wanaua watoto, hakuna shule inaendeka huko, hii hatuoni, na unasema unataka security. Bwana Spika, hii Kenya kuna watu wako na taabu mambo na insecurity. Mambo ya North Eastern bandits wamesumbua watu sana, na cha ajabu wabunge wetu ndio wanafandi vijana au mabandits. Hata tuliona kwa magazeti, tuliona kwa news. Sasa mimi naambia wabunge, ikikufikia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Nyinyi pia chenu kimotoni. Because tuliambiwa hapa kuna watu wanafandi watu wanatuma machopa inaenda kufandi vijana inahangaisha watu wa North Eastern. Hatuoni hiyo. Kifo yenu ikifika na nyinyi kufeni hivyo hivyo. Muziki cha kulilia wa Kenya eti mmekufa. Ukikufa ukipigwa kwa barabara kufa hivyo hivyo. Sababu hatuwezi ona wananchi wanakufa, wewe uko parliament. Sasa ile wewe umefikia unaweza kusema eti serikali inachunguza, inachunguza nini? Bwana Spika, mwananchi ndiye alinde kwanza, ndio huyo MP.
Hapo.
MP ako na bodyguard. Mimi sina bodyguard. Unataka mwananchi akufanyie nini? So wabunge wetu, kama hamwezi heshimu wananchi, kufeni na nyinyi kifo yenu. Msituhusishe katika kifo yenu. Sababu ukikufa mimi sitakuja hapo, matajiri ndio wanakuzika. Sisi tukikufa tunazikana maskini. Sasa mtauliza nini jameni? Nyinyi kufeni tu. Ama namna gani wananchi?
Wakufe.
Because hatuwezi ruhusu watu kutumia Wakenya venye wanataka. Mbunge ako bungeni, anafani watu pale bandits, anaua Wakenya. Watoto wa watu hawaendi shule. Alafu wewe ukipigwa unasema eti serikali chunguza. Inachunguza nini? Tunaambiwa saa hii huko Kasipul kuna watu walikuwa mpaka hawana mkono juu ya huyu mbunge. Unakuja kusema hapa hatuna evidence, lakini tunasikia. So sisi tunasema kama wananchi, kila mtu akufe kifo yake.
Sema wewe, sio sisi.
Mimi nitakufa kifo yangu, Mungu amejua. Wewe ukikufa kifo yako, Mungu anajua. Sisi hatuna majibu na nimemaliza hiyo. Nikuje mambo ya Matiang'i. Mimi nataka niambie wananchi, mimi kawaida niko UDA kwa serikali, lakini nataka niambie ndugu zangu wako hapa, Peeni Matiang'i wakati wake ajaribu, kama ataanguka aende nyumbani. Usikuje hapa kutusi Matiang'i eti hawezi. Na mimi nataka niwaambie, ukikuja Matiang'i hapa jua ako na ndugu zake, hata kama hatumsupport. So don't come here kutusi jamii zingine asifu hazina wa ndugu zao bwana jameni. Nyinyi mmesimama mara tano mkaanguka. Si ni ukweli? Tulia.
We, order, order. We. We, huyo nani anaongea nyuma ya media hivyo we? Order, order. Member, unaenda vizuri. Order, order. Unajua mtu akisema Matiang'i ataanguka, hiyo si matusi.
Sijasusi mtu pia mimi.
Hiyo ni opinion ya mtu. Wewe unaigeuza kuwa kama matusi.
Hapana, sijalaumu mtu, nimesema hivi.
Alafu unalaumu watu wengine. Hapana. Na watu wenye wanaongea kwa hii bunge wetu ni kabila zote zinaongea. Huyu madamu ni Meru na ameongea hapa. So hiyo term unaitumia hiyo, avoid that language. Hatutaki kwenda huko.
So I'm very sorry.
Na wewe be careful.
Nimesema hivi. Kenya hii, Bwana Spika, Kenya hii mimi kwanza niko UDA na huo ndio msimamo wangu, lakini nimesema kila Mkenya ako na uhuru wa kusimama president.
Order.
Wengine wamesimama mara mingi na wameanguka. Wacha Matiang'i yeye pia asimame, hata kama ni mara tano afanye nini? Aanguke. Kama atapata afanye nini? Apate. So peeni Matiang'i nafasi akuwe kiongozi kama Mungu atampea. Tusikuje hapa kuzuia watu na tupate Mungu ndiye anamleta. So mimi namalizia hivi. Bwana Matiang'i, kuja uwanja ni mkubwa. Jaribu hii kiti, kama utachukua uchukue, kama itakushinda uende nyumbani. Mimi kama Mkisii sitakubali hapa mtu achukue Matiang'i kidole. Sitakubali mtu atusi Matiang'i hapa. Matiang'i wacha asimame hata kama ni mara tano mpaka ile siku atapata. Thank you very much.
Mr. Speaker, kuna timu ingine ya wakora hii ya Matiang'i. Mimi Mr. Speaker, hata muungane na Yesu Kristo ama muungane hata malaika ama ule Goliath wa Bungoma, uwezi hiyo kitu mwezi.
Hawawezi, hawawezi,
Hao ni wakora.
hawawezi
Matiang'i hao wenye wamekuzunguka huko nao ni wakora tu, wamekula serikali miaka yote.
nakuua watu,
Kwa watu nani yako kwa serikali? Kwa watu wote wenye wanafuata Matiang'i sasa, nani yako kwa serikali?
labda Muisa
Wote wamekuwa kwa serikali. Ruto amefunga mali walikuwa wanaiba nao pesa, wanatuambia ati saa hii mtu mzuri ni Matiang'i. Hata Matiang'i mwenyewe anajua hawezi pata president ya Kenya, hawezi.
hata ticket hatapewa,
Mimi nakumbuka, tusidanganyane hapa.
hata anguke.
Tunakuja kupima hapa, tunakuja kupima hapa na watu wa Mount Kenya, atutupigie Matiang'i kura.
Mmesimama mara ngapi?
Wakati wa Matiang'i wale walikuwa wanapatikana River Yala kila mara.
Hatusikizi wewe.
Huyu Matiang'i, wakati wa Matiang'i kila mara watu wawili wanapatikana River Yala.
Nagonea.
Matiang'i ni project ya mtu ya watu wa Mount Kenya. Uhuru msitupime. Ama maybe ni Matiang'i mwingine yenye tumjui, lakini huyu mwenye tunamjua huyu Mkisii.
Hawezi.
Maybe Matiang'i unatoka Kisii. Maybe tafuta sijui ni women rep, sijui ni MP, bado mzee wa kijiji.
Aanze na MCA,
Hujasema kitu yoyote.
ana party
Hauna party, unakuja kutuambia hapa unasema president. Utoe Ruto. Huwezi. Kama nani? Kama siku moja tu Ruto alikufungia, ukalia hapa kama mtoto, Raila akakuja. Raila akakusaidia. Wakisii pia ati mtu yetu ni sawa. Mna support mtu yenu, lakini muwezi toa Ruto bado.
bado.
Hatuwezi tumika. Wakisii mnatumika na watu wa Mount Kenya. Hati waone nyinyi ni wadogo.
Mko watu 8. Kwa bahati mbaya mupate Wakisii, mutatolewa mbio na watu Mount Kenya kama kitu ingine. Mjaribu. Muulize Ruto. Waliweka William Samoei Ruto kama mbia after 2 years wanamtoa. After 2 years kitambo Ruto atoke, Ruto ndiye akatoa Gachagua. Wanafikiria watu ni wajinga. Leo amekuwa matanga. Uhuru, Kalonzo, walikuwa Rusi. Pole pole, asante sana. Leo walikuwa Kalonzo, Gideon Moi. Mimi nasema muungane tu.
Na wazidi
Lakini sisi hatuwezi kaa ngasi ya mtu. Nyinyi watu wa Mount Kenya mko pinzani na mkaeni hapo. Nyinyi pinzani. So Matiang'i, kama unataka wewe ndio ukue mkubwa wa mpinzani ni sawa, lakini sio kutoa Ruto.
Uhuru Kenyatta anakudanganya. Atasimama na Jubilee.
Hapo nime angagoa mimi wengine mimi
Huo baba.
Mr. Speaker, hapo nimetoka. Wacha niingie Kasipul kidogo Mr. Speaker.
Yo.
Almost Jakababa 1 hour. Natoka hapa mbio mpaka Spool. Watoka Spool. Hii sio serikali, hii ni nyinyi. Ni nyinyi mfanya, ni nyinyi. Hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok. Wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kama moja kama bwana hawa, mbunge huwa haui watu. Ni wewe mjinga unatumika.
Akishapewa kitu
Mbunge hawezi toka ati kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe. Wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuoa mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo. Yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku. Sembuse wewe utakufa kama mende. Na ukufe na uende. Na tuambiwe 14 weeks uchunguzi. Tuambiwangi au watu ambiwi.
na kulio
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo. Hii pia tunaambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
umezekwa.
Na wale jamaa walitoka tu chini wanaenda kumuua. Wakampima.
Saitoti roho jode
Wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri. Wakampima tap hapa. Ong'ondo akasema siendi, utakufa. Tap, akaongeza ingine. Akajificha, akaongeza hapo penye alikuwa amejificha. Wakaambia leo ni siku yako. Akasema kofi. Mbio mpaka hospitali. Mungu nani nani? Kuja tu. So yoyote yenye unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
kama Chebukati.
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu watacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu wataserekea. So hapa duniani ona venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, hao watu wa siasa Wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Ong'ondo Were sasa amekufa. Ameenda. Wewe ulikuwa unatumika umebaki. Muda mwanabunge kwa matanga, mnaitwa usiku. Mataku yenu.
Wa manane, wa manane.
Mnapewa 200 200. Endeni mvuruge. Wewe na akili ndogo. Wewe na akili ndogo unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda. 200 inafanya kazi.
Mgani?
Na changa.
Watu hizi nunua nao dawa.
Munge mgani?
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna. Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
Kwanza apatie usiku wa manane security.
Muda akiguza tu kidogo pap pap, piga mawe, mawe.
Ruto, patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganya ya kutosa.
Ruto, patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ameniambia ukweli yake, maybe adhi kodhogi.
Usiku wa manane.
Ndio mimi Ruto niambie ukweli yake, maybe anisalimie na mkono. Hii ni ukweli yake peke yake, mimi kusalimia Omos, mimi na Ruto. Omos sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake.
Atakupora.
Watu hawana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi. Jana nimeshangaa. Ati Atwoli anasema, Atwoli anapanua mdomo yake. Atwoli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri.
Oi.
Hao naona kile wanapewa switi siku ya Labor Day. William tunataka tuambiwe hii kiti inakuwa tu ya Atwoli peke yake.
Na wote ni wazae.
Na ajali William Samoei Ruto tuambiwe hii kiti ya Atwoli tu ni yake alitengenezewa. Kama ni yake alitengenezewa ni sawa.
Deputy pia ni mzee.
Hakuna security Kenya.
Achome na welding hapo.
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, kuna Kenya vijana. Hakuna kazi, kazi kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Watu wanatoka kwenda kutafuta kazi nyingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanao tupei. Baba, kuna kazi Kenya, peni watu. Orengo juzi amesema haoni giza, akojoe kwa nyumba. Lakini mimi najua hapa mbele italipuka. Kabla ifike 27, kabla ifike 2027, na naambia mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili. Kuna serikali. Sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Sisi sio serikali.
Kweli.
Wakenya mtuelewe, sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali. Tuko ndani, sisi sio serikali.
Kwa sababu kuna siri hapo ndani. Kuna siri hapo ndani.
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
Na sio
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlidandia ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine. Unaua mtu juu ya siasa, unamuona anaenda kabisa ndio upate, wallahi bilahi upati.
wallahi bila Anbillah.
Ukiua mtu upate, hautapata.
Anbillah.
Na venye ukiua hivyo hivyo tu, hata wewe utauliwa tu hivyo. Asante sana Mr.
Sawa, tuona.